Na ukaribisha sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti leo tunazungumzia kuhusiana na jinsi ya kupaua nyumba ya kisasa, nyumba ambayo imebuniwa vizuri sana katika muonekano unaokwenda na wakati. Tupo na Mwarami Kinguku, ataweza kukuambia ni aliweza vipi kufanya ubunifu wa kuweza kupaua nyumba ya ghorofa, lakini pia nyumba hii ina paa la chini, basi ameweza kucombine na likaonekana kwa uzuri kabisa.
Si kila fundi anaweza kupaua nyumba nzuri, wako mafundi maalum. Hizi kazi ninachojivunia ni swala la kwanza, ubunifu. Ubunifu ni jambo muhimu, watu wengi wanahitaji watu wabuniwe kazi zao ili ziwe na muonekano nzuri.
Kwenye fahari ya nyumba tupo na Kangui Traders Limited, na leo anakujia na kabati kubwa la nguo ambalo limetengenezwa kwa mbao nzuri kabisa, mbao ngumu katika finishing ya kisasa. Unatumia mbao zipi?
Mkongo, mninga, mvule na aina zote za mbao ambavyo mtu atakuja atachagua.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, Kangui Traders Limited wanakuletea material mpya kabisa na imara kwa ajili ya nyumba yako, material ya kufanya skimming ya PVA. Kipindi cha leo ni kizuri, uweze kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv. Pia unaweza ukakiangalia kipindi hiki cha ujenzi kupitia YouTube ya EastAfricaTV, na huko kote unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti, na leo nakuletea kitu kizuri sana kutoka Kigamboni Tuangoma. Kuna kazi nzuri sana imeweza kufanyiwa ubunifu hapa na fundi Mwarami Kinguku. Kazi hii ni nzuri, na swala la kwanza kwake ni kwamba Mwarami, unajivunia nini katika ufanyaji wa kazi, hasa kazi hizi za kupaua majengo? Umekuwa ukifanya kazi nzuri sana.
Hizi kazi ninachojivunia ni swala la kwanza, ubunifu. Ubunifu ni jambo muhimu, watu wengi wanahitaji watu wabuniwe kazi zao ili ziwe na muonekano nzuri. Lakini swala la pili pia uaminifu. Leo watu wamekosa kupata watu waaminifu ambao wanaweza wakafanyiwa kazi zao zitakazopelekea ziishe salama, mwisho wa siku watu wakafurahia. Kwa hiyo mimi hivi vitu najivunia sana, lakini jambo lingine ni jambo la ufanyaji kazi kwa haraka. Leo watu wanawezekana wakakabidhiwa kazi ikawa imechukua kwa muda mrefu sana. Kinachopelekea yani usumbufu unapatikana. Sasa mimi ninachojivunia pia kufanya kazi kwa muda. Ukinipa kazi yako naweka kambi eneo husika, kwa hiyo baada ya muda nakuwa nakabidhi kazi yako na wewe kile ulichokihitaji umekipata kwa wakati. Kwa hiyo hivi vitu najivunia sana.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Na kwenye upande wa kazi kama hii ambayo umekwisha kuifanya hapa, kwanza tuambie ni vitu gani ambavyo ulivizingatia kuhakikisha kwamba unapata paa ambalo ni moja katika nyumba ambayo ni ghorofa na nyumba ya chini kwa wakati mmoja.
Vitu ambavyo nimevizingatia, hii nyumba juu ipo na chini ipo. Kwa hiyo vipi vitapatikana hivi vitu muunganiko kwa pamoja? Ina maana ni lazima uichole ile paa itakayopelekea ipatikane ule mlalo utakaokuwa umefanana. Na ndio kwa maana unaona katika hii nyumba unakuta baadhi ya mafundi walichokifanya, kuna madirisha fulani waliyaweka upande ambao mimi nimeona kwa mujibu wa hii paa ili ipendeze lazima yale madirisha yafe. Ina maana kama nisingeyaua, ina maana isingepatikana paa yenye mlalo utakaokuwa umefanana kati ya ile nyumba ya juu na nyumba ya chini. Sasa hivi ni vitu vya kuzingatia sana katika hizi nyumba.
Hapa umepaua bati ya rangi gani?
Hii bati inaitwa Versatile Charcoal Grey Royal. Ni bati ambayo inapendwa kwa sasa na inapatikana makampuni mbalimbali. Kwa hiyo ni bati nzuri sana.
Ina muonekano wa kigae.
Muonekano wa kigae. Hii bati ina muonekano wa kigae ambayo yani kama inafanywa kazi vizuri Yaani mwenye kigae akifanya akibugi kidogo, basi mwenye kigae anaweza akasubiri kwa hii bati.
Je, unahitaji kupaua nyumba katika muundo wa kisasa na itakayodumu kwa muda mrefu? Fundi Muharami Kinguku ni mtaalamu wa kupaua nyumba za kila aina. Anapaua bati na vigae kwa kutumia mbao bora zenye dawa. Okoa gharama za ziada kwa kupaua nyumba itakayovuja mara kwa mara kwa kumtumia Fundi Muharami Kinguku. Anapatikana Instagram kwa jina la Muharami Kinguku au mpigie simu namba 0655 59 59 54 au 0687 05 63 09. Muharami Kinguku ndiyo fundi bora wa kupaua nyumba za kisasa. Na kitu kingine kwenye upauaji wa nyumba kama hizi, changamoto kubwa hasa huwa ni nini?
Changamoto kubwa kunatokana na mabosi wenyewe wenda. Mwisho wa siku anaweza akaandaa material ambayo wewe ukaenda ukakutana na material ambayo hayaendani na ubora wa ile kazi yake. Sasa unakutana na changamoto ya design hiyo, namna gani utayatumia yale yale, kwa sababu huwezi ukamnunulisha material mengine. Kwa hiyo utalazimika uyatumie yale yale ili hali pengine hayakukidhi mahitaji kutokana na ubora wa hii kazi inavyotakiwa kufanya. Sasa cha kuwashauri kwamba mtu anapofanya quotation basi kumshirikisha fundi ni jambo muhimu sana kwa yale material atakayohitaji, ili hata ikitokea kwamba kuna mapungufu ya ufundi yamefanyika, basi lawama isiende kwa bosi, iende kwa fundi mwenyewe.
Kumekuwa sana na changamoto ya kuvuja. Vipi kwenye upande wa versatile?
Swala la kuvuja itatokana na ufundi kwa kweli, lakini si bati zenyewe, kwa sababu mgongo wa versatile ulivyo umekuwa ni rafiki na msumari na ni rafiki na maji, sawa sawa, eh? Kwa maana mgongo uko raundi, kwa hiyo maji yanapokuja yanadondokea katika raundi ya chini kwa ajili ya kusafirisha maji. Kwa hiyo swala la uvujaji inakuwa ni ngumu. Kama inatokea uvujaji, basi inawezekana kuna ule ubinadamu, basi sehemu moja mbili, na uwezekano wa kutatua tatizo hilo linakuwepo kwa kiasi kikubwa. Tofauti mfano zile bati za mgongo mpana, sehemu ya kugongea msumari ziko square. Kwa hiyo ukigonga msumari kuna mbonyeo unapatikana unaofanya kwamba maji yanatafuta, na maji yana nguvu katika utafutaji. Sasa inakuwa ni rahisi tofauti na hizi versatile.
Na ushauri wako ni nini sasa kwa upauaji wa nyumba za kisasa sasa hivi? Jambo kubwa hasa ni lipi la kuzingatia ili mtu aweze kupata muonekano mzuri wa nyumba yake, lakini pia apate paa ambalo ni la kudumu kwa muda mrefu?
Ushauri wangu ni kuhakikisha kwanza mtu anapokuwa anatafuta fundi awe ameangalia vigezo. Vigezo ni jambo muhimu sana, si tu kwamba kwa kukurupuka, kwa sababu kazi nzuri inatokana na material mazuri, inatokana na fundi nzuri na yule bosi mwenyewe kuwa tayari kushaurika. Si kila fundi anaweza kupaua nyumba nzuri, wako mafundi maalum.
Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Kilikuwa kizuri sana, tumeweza kujionea paa zuri la kisasa kabisa ambalo limeweza kudizainiwa vizuri, na wewe pia umeweza kujifunza kitu unapotaka kujenga nyumba sasa hivi, upaue nyumba ya aina gani. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.